Yes, ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Fadlu Davids akiwa katika mkutano na waandishi wa habari mara baada ya kupata ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars, tunaita Black Cats au ambao mchezo ulitamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Bibiriti pale Singida kwa matokeo ya goli 1-0, ambapo goli la Simba liliwekwa kimiani na si mwingine Fabrice Luamba Ngoma. Ilikuwa ni cross kutoka kwa Shomari Kapombe. Of course it was just a fantastic cross, a wonderful cross na akaitukia kichwani Fabrice Luamba Ngoma. Ingawa katika goli hilo kulikuwa na utata ambao kimsingi watu walikuwa wanajadili ni jinsi ambavyo goli lilifungwa, ambapo ni kama Hamza beki wa Simba Sports Club alimzuia golikipa wa Singida Black Stars Metacha Mnata kuweza kukamata ule mpira, ni kama aliupush na kumpa advantage Fabrice Ngoma kuruka free header na kuweza kupachika mpira wavuni. So ni goli ambalo of course limezua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii. Ni goli ambalo watu wamezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo goli lenyewe jinsi ambavyo limefungwa. Lakini katika mchezo wa jana pia Simba dhidi ya Black Stars kulikuwa na changamoto, kulikuwa na makosa mengi sana ambayo yalifanywa na referees katika mechi hiyo, na tunafahamu vizuri jinsi ambavyo marefari wa Tanzania wanavyoendesha mpira, wanavyofanya maamuzi yao, sio tu kwa upande wa Simba ikikutana na timu ndogo, hapana, hata kwa upande wa Yanga ikikutana na timu nyingine ndogo kunakuwa na unfair decisions ambazo zinafanyika, na kama ambavyo ilitokea jana katika mchezo huo, moja kati ya michezo mizuri, lakini kuna baadhi ya mistakes ambazo referee alizifanya na of course baadhi ya makosa ambayo Simba alikuwa anayafanya kuweza kugarantii adhabu kwa wachezaji hao. Pengine jana katika mchezo wa jana mchezaji kama of course Yusuf Kagoma, defensive midfielder wa Simba Sports Club, alistahili kupata kadi nyekundu kutokana na fouls nyingi ambazo alizicheza kwa wachezaji pinzani. Alicheza fouls takriban 15 peke yake. Kwa hiyo obvious ilikuwa ni kungekuwa na probably red card. Yani hilo lilikuwa ni swala ambalo pengine kila mmoja alitegemea kuliona, lakini so far haikuwa hivyo kama ambavyo ilikuwa, na ni maamuzi ambayo yalifanyika. Lakini pia mistakes nyingi zilifanyika kwa upande wa wachezaji wa Simba Sports Club, lakini they were not given even a yellow card, hawakupewa hata kadi ya njano. Sisemi of course sizungumzii pengine kwa upendeleo tu ambao wanafanyika kwa Simba, hapana, lakini pia hata kwa upande wa Young Africans mechi ambazo wamekuwa wakizicheza tunaona the same decisions, marefari wanakuwa ni unfair to be honest. Na jana pia ni wakati naangalia mechi dhidi ya Singida Black Stars dhidi ya Simba, niliona pia kitu ambacho nikitaka nitathmini namna ambavyo usahihi wa kuongeza dakika hususan katika kipindi cha pili na zile dakika 90 mara baada ya kutamatika, dakika zile ambazo wanaongeza. Niliona mechi zilikuwa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Simba mpaka dakika 90 mpira unaenda kutamatika, walikuwa ni of course game ilikuwa ni sare na refari akaongeza dakika takriban 6, lakini katika mchezo wa jana kwa kuwa Simba alikuwa ni of course na advantage ya goli moja, refari aliongeza dakika 3 tu. Hii inaonyesha kitu gani? Of course hiki ni moja kati ya kitu ambacho nakuwa na mashaka nacho sana katika mpira wa Bongo. Bado kunakuwa na mazingira ambayo sio mazuri sana. Marefaria pengine kama si wana beti basi ni watu ambao wanafanya maamuzi ambayo si ya kiungwana kabisa, na hii inakatisha tamaa, inaleta kitu tofauti kweli kweli, na imekuwa ni nyakati ngumu, nyakati mbaya, na ni kitu ambacho hakina afya katika mpira wetu, na hilo liko wazi kabisa. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tunaona jinsi gani ambavyo kunakuwa na favoritism, ya kutosha. Ni vitu ambavyo vinakatisha. Of course inawezekana kukawa na vitu ambavyo si kimsingi na vinakuwa ni vitu sio vizuri, na hivi vitu vinaweza vikasababisha mpira wetu kushuka kiwango, kama ambavyo Kenya, Uganda jinsi zilivyo ni nchi ambazo zilikuwa zimepiga hatua kidogo katika soka la ndani, lakini mara baada ya vitu ambavyo matendo ambayo matukio ambayo yalikuwa sio ya kimchezo yaliweza kuharibu ligi hiyo. Na so far so good, Simba Sports Club ni timu kubwa, ni klabu kubwa, ni klabu yenye quality players, fantastic players, hivyo wanapaswa kujiamini wenyewe, wanapaswa wenyewe kucheza mpira nzuri, wanapaswa wenyewe kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri, na so far ndio kitu ambacho kinahitajika. There is no way you can of course win the title kwa kufanya vitu ambavyo ni bullshit. It doesn't make sense, and in one way or another Simba Sports Club have to stop dealing with referees, dealing with corruption. Of course ni tuhuma ambazo Wamehusishwa nazo msimu huu. Mechi kadhaa ambazo zimeamuliwa dakika za mwisho zimekuwa ni mechi ambazo kimsingi ni of course ni kama referee anapewa maagizo ama anapata maagizo kutoka kwa wakubwa. Na coach Fadlu Davids pia bana, baada ya mchezo kutamatika, alizungumza pia juu ya kiviwango vya baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaonyesha display nzuri. Tunamuona Elie Mpanzu kama ingizo jipya, new signing, lakini pia Joshua Mutale bado hajaregain ile quality yake, licha ya kwamba naamini coach ni moja kati ya vipaji ambavyo vipo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba na ana uwezo mkubwa of course wa kuweza kusakata kabombo, na hivyo ndivyo na hicho ndicho ambacho kinaonekana. Fadlu Davids ni mmoja kati ya makocha ambao wako vizuri kweli kweli, ana quality kubwa na ni kocha mwenye maono makubwa so far. Amekuwa ni kocha mzuri. So kwa viongozi wa Simba na, pengine tu wangeweza kuondoa shaka dhidi ya kocha huyo, wangeweza kuondoa shaka wanatakiwa focus na quality ya wachezaji, kwa sababu itafikia hatua Simba inakwenda kushiriki katika hatua muhimu sana michuano ya CAF Champions, CAF Confederation Cup, na pengine msimu ujao wanaweza pia wakashiriki CAF of course ni CAF Champions League, na aina hii ya matokeo wanayoyapata katika ligi ya ndani it doesn't make sense in one way or another, and of course ni kitu ambacho akitoi taswira nzuri, akitoi taswira nzuri hata kidogo. Na hii si mara ya kwanza kwa Simba Sports Club na wala si mara ya kwanza kabisa. Ifahamike ya kwamba ni klabu ambayo iko vizuri, no doubt, imefanya uwekezaji mzuri. Mo Dewji ametumia pesa nyingi kuweza kuboresha kikosi cha Simba kuanzia wachezaji, uongozi na benchi la ufundi. Watu waliopo katika of course klabu ya Simba this time around ni watu makini kweli kweli, ni watu ambao wanafanya kazi very intensively, ni watu ambao wanafanya kazi very seriously, na kama Simba itaendelea kucheza mpira nzuri, mpira wenye kuridhisha, basi no doubt wanaweza kushinda taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa aina ya vitu ambavyo wanavifanya, hizi namna ambavyo wana approach mechi zao na jinsi ambavyo wamekuwa front kuweza kutengeneza mazingira ambayo si rafiki, probably ni kwamba ipo wakati wowote na saa yoyote mipango itabuma na wanachokitegemea kinaweza kikafeli. Ni maoni yangu kama mwanahabari, ni maoni yangu kama mchambuzi wa soka, ni maoni yangu kama mtu ambaye unaofahamu mpira, ni mdau wa michezo. Naona kabisa kuna kitu hakiko wazi. Fairness kwa upande wa waamuzi inapokuja swala la mechi za Simba na Yanga haiko sawa, yani there is no fairness at all, there is no fairness at all, yani there is enough of favoritism among these two clubs. Of course, referees have always been favoring Simba Sports Club and Young Africans, which is of course not healthy in our football. Ni game ambayo tunaipenda, ni mchezo ambao tunaupenda na kila mmoja anatambua na of course ligi yetu iko katika nafasi gani. Ni ligi ya sita kwa bora barani Afrika. Hii si kwa of course kubahatisha, ni kutokana na uwezo mkubwa ambao umekuwa ukionyeshwa fantastic kweli kweli, na ni kitu ambacho kina make sense ni one way or another. So kwa upande wa of course wa viongozi, nafikiri tu ni namna ambavyo viongozi wana deal na hivi vitu, ni wasiwasi, hofu imetanda kwa of course namna moja ama nyingine, na pengine imekuwa ni nyakati ambazo si nzuri sana kwa upande wa Simba Sports Club, na hiki kinaweza kikaja kuiharibia brand, kinaweza kikaja kuiharibia of course vision, lakini pia ni kitu ambacho pia.